Mabuyu ni matunda ambayo wengi hupenda kumumunya na wengine hufurahia kuona rangi ya ndimi zao zikibadilika. Kuna matayarisho mengi tu ambayo yanafuatishwa na utaratibu mrefu ambao unafuatwa katika maandalizi yake kabla ya kufika sokoni. Basi leo nilizungumza na kijana ambaye anajihusisha na kazi ya kuandaa mabuyu katika kaunti hii ya Lamu, na haya hapa maongezi yetu.
Mimi naitwa Said Said nikiwa Lamu, huwa natengeneza mabuyu, ndio kazi yangu. Haya ndio mabuyu yanapotolewa kwenye matunda yake, baadaye ndio huwa nayaponda, yanavunjika vunjika, ndio naendelea hapa nikitoa nyuzi, ndio ziwe safi, ziwe hazina nyuzi, kwa sababu zikiwa na nyuzi ukila huwa kukata ulimi. Napopondeka kisha ndo naanza kutoa unga, naanza kutoa nyuzi, ndo naendelea na kupika. Nikishaingia jikoni, nabandika sufuria, naeka sukari, nikimaliza kuweka sukari naeka chumvi kidogo, nikimaliza kuweka chumvi naeka maji, kuweka maji naeka rangi ambayo ni food color. Nikimaliza kuweka rangi nawasha jiko langu nichemshe sukari mpaka iive.
Sasa utajuaje maji yakiwa tayari ili uweke mabuyu?
Ndio sukari yangu sasa ishachemka, nimeona kwa iko tayari. Sasa ndo nataka niweke chini nianze kuweka mabuyu, ndo nianze kuendelea kupika. Nimeweka sukari kilo 5 na mabuyu kilo 5. Hii ni harufu kama ina ladha fulani hivi, Inaitwa potesa.
Inaitwaje?
Nitaweka vijiko 2. Naweka masala kwa sababu kama ya ukali ukali kidogo. Unga wenyewe umetoka kwenye mabuyu. Sasa hii ndo wanaweka unga. Nikimaliza kuweka unga na koroga, inakuwa tayari. Nikiona mabuyu yashashika kala, yashashika kila kitu, ndio wanaekelea unga. Natengeza mabuyu ya kilo 5 yaisha siku hiyo hiyo moja. Lakini saa ingine natengeza mabuyu ya kilo 5 yakaa siku 2, siku 3, yategemea biashara iko juu ama iko chini. Kwa sababu watu wengi wasichana, wavulana wapenda wakila mabuyu mdomo uwe mwekundu ama ulimi uwe mwekundu. Mabuyu yangu ni ya kipekee kwa sababu huwa imetokea sukari kisawasawa, masala, na hayawezi kukata mtu ulimi kabisa, kwa sababu huwa nayasafisha vizuri, na mtu akinunua mara ya kwanza lazima arudi. Mabuyu ya kilo 5 huwa unapata faida mzuri. Pata saa ingine napata 600 ama 700. Yangu yako tayari, nataka kuweka kwa sinia. Sasa hii mabuyu yangu nayaweka kwenye sinia, niyasubiri 2 hours or 2.5 hours yakauke. Yakikauka ndio nitayapaki kwa vikebe, yatakuwa tayari kuuzwa. Niko na mikebe ya 20, niko na mikebe ya 60 na niko na mikebe ya 120. Tayari kuendelea nayo hii kazi, sina haja ya kazi nyingine kwa sababu sitaki kuajiriwa. Nimejifunza kutokana kwa marehemu dadangu. Na wengine nawaambia kwamba uamue kufanya kazi yoyote, usiseme hakuna kazi. Kazi zipo, ni sisi wenyewe kuamua kufanya kazi.